Tungeliomba wanafunzi wa somo la tatu watusomee, lakini kama alivyosema mlezi ambaye ni mwalimu, ningeliomba muwe mnawasikiliza vizuri katika yale watakayowasomea. Inawezekana ukawa ni ujumbe. Na Qur'ani ambayo tunayoisoma hapa ni Qur'ani ya kutaka kuleta mafunzo. Wanafunzi wanasoma Qur'ani kama katiba, wanasoma Qur'ani kama mwongozo, wanasoma Qur'ani kama sheria. Hawasomi Qur'ani kama biashara ya kusema wahifadhi kesho wakapate ingalao chochote nyumba wala nini. Tunawasomesha wasome Qur'ani itakayowapa maisha yaliyokuwa bora hapa duniani na kesho akhera.
Rahim. Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Qul ta'alu atlu ma harrama rabbukum alaykum, sema njooni nikusomeeni aliyokuharamishieni Mola wenu. Alla tushriku bihi shay'a, msimshirikishe Mola wenu na chochote. Wa bil walidaini ihsana, na wazazi wenu wafanyieni wema. Wala taqtulu auladakum min imlaqi, wala msiwaue watoto wenu kwa sababu ya umaskini. Nahnu narzukukum wa iyyahum, sisi tunakuruzukuni nyinyi na wao. Wala taqrabul fawahisha ma dhahara minha wa ma batan, wala msikurubie mambo machafu yanayoonekana na yanayofichikana. Wala taqtulu nafsa allati harrama Allahu illa bilhaq, wala msiue nafsi ambayo Allah ameharamisha kuiua isipokuwa kwa haki. Dhalikum wasakum bihi la'allakum taqilun, hayo amekuhusieni Mola wenu ili myatie akilini. Wala taqrabu mala al-yatimi illa billati hiya ahsan, wala msikaribie mali ya yatima isipokuwa kwa njia ya wema kabisa. Hata yablugha ashudda, mpaka afikirie utu uzima. Wa auful kaila wal mizana bil qist, na timizeni vipimo na mizani kwa uadilifu. La nukallifu nafsan illa wus'aha, sisi hatumlazimishi mtu isipokuwa kwa kadri ya uwezo wake. Wa idha qultum fa'dilu, na msemapo semeni kwa uadilifu. Walau kana dha qurba, ingawa ni jamaa. Wa biahdi llahi awfu, na ahadi ya Allah itekelezeni. Dhalikum wasakum bihi la'allakum tadhakkarun, hayo amekuhusieni Mola wenu ili mpate kukumbuka. Wa anna hadha sirati mustaqim, na kwa hakika hii ndiyo njia yangu iliyonyooka. Fattabi'uhu, basi ifuateni. Wala tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabili, wala msifuate njia nyingine zikakutengeni na njia yake. Dhalikum wasakum bihi la'allakum tattaqun, hayo amekuhusieni Mola wenu ili mpate kumcha.
Nadhani kwamba aya hii imekusanya makatazo yaliyokatazwa ndani ya Qur'an. Na makatazo haya yaliyokatazwa ndani ya Qur'an, ukiyatazama katika jamii yetu, ukiyatazama ndani ya familia yetu, ndiyo yanasababisha familia haiendi mbele wala Uislamu hauendi mbele, ndio yanasababisha umaskini na ufukara usiokuwa na mfano. Kwa sharhi fupi, mambo haya ambayo watoto wetu wametusomea ni aya ambayo imekusanya makatazo haramu ya mambo 10. Jambo la kwanza, Allah tabaraka wa taala anatuharamishia tusimshirikishi na kitu chochote katika maisha yetu. Allah asichanganywi na kitu chochote. Shirki tuepukane nayo, tuiweke mbali kwa hali yoyote, madhara yake ni makubwa. Jambo la pili, Allah tabaraka wa taala Anatunasihi yoyote anajua kwamba amezaliwa asithubutu kumtendea mzazi wake kibaya cha aina yoyote, awe aje, awe alimlea hakumlea, madamu amemzaa, amtii mzazi wake, amheshimu mzazi wake kwa hali yoyote, amtendeye wema. Na mzazi ni baba na mama, watiiwe, waheshimiwe, wahifadhiwe. Jambo la tatu, katika maisha yetu tutakayoishi, tusifikie sehemu ya kuleta fikra ya kuwaua watoto eti maisha ni mazito, maisha ni magumu, acha nifungishe uzazi nitosheke na hawa watoto. Mungu anatukataza, anayeruzuku ni yeye, na kila anayezaliwa anazaliwa na riziki yake. Acheni kufanya sababu za kuua watoto wadogo eti ni maisha. Mwenyezi Mungu anatukataza, Mwenyezi Mungu anatukemea. Jambo la nne, Allah tabaraka wa taala anatukataza tusikurubii mambo machafu yaliyokuwa wazi, tusikurubii mambo machafu yaliyoasiri, na tusifanye sababu za aina yoyote za kuyakurubia hayo mambo ya wazi na ya dhahir, mambo ya uchafu, mambo ya ukahaba, mambo ya zina, ya kuvuta zina na kukokota zina na kuwakaribisha watu wa zina. Mambo haya Allah ametukataza. Jambo la tano, msifanye sababu na kushirikiana kwa watu ambao wako na fikra za kuuana. Msiwaungi mkono watu wenye kuuana. Usimshigikiri mtu mwenye fikra ya kuua, kwa kuwa huyu hamchangii kabila, kwa kuwa huyu hamchangii mkoa, kwa kuwa huyu hamko pamoja na nyinyi. Asiuawi mtu yoyote mpaka amri ya Allah ithibitike. Kwa hivyo kuuana sio kitu kizuri. Jambo la sita, msili mali za mayatima katika mambo ya mamirathi. Baba yenu amekufa, ameacha kakitu kadogo, mridhike moyo wote, mgawane sawasawa, kwa sababu kitu hiki kitaleta matatizo makubwa. Na wewe kama unawalea mayatima, watoto wa ndugu yako, wahifadhie kile chenye baba yao ameacha, watakapokuwa uwakabidhi na wao waanzishe maisha yao. Mirathi itawaletea ufukara, itawaletea uadui, itawaletea shari kama hali ya leo ambayo mnayoiona. Jambo la saba katika aya, Allah tabaraka wa taala anatuzungumzia, anasema ili tufaulu katika maisha mazuri, tuwe waadilifu katika kufanya kazi. Usiwaibii watu katika mizani, usiwaibii watu katika vipimo. Mwenyezi Mungu ameharamisha, na hayo ni usia aliyewahusia. Jambo la nane, mnapotaka kuishi vizuri, kuweni waadilifu, kuweni na usawa. Msiwapendelei watu fulani na wengine mkanani hivyo. Kwa kuwa huyu ni rafiki yako msogeze, kwa kuwa huyu ni jamaa yako msogeze, kwa kuwa huyu nampenda ndawe yamini yako, umpe vingi, huyu umpe vidogo, umwambie msikio. Hapana. Mungu anasema fanyeni usawa kwa watu wote, japokuwa ni wakaribu yako. Sheria inapofikia, hata kama ni wakaribu yako, angalia sheria, hapana kuangalia utu ambao mliokuwa nao wa wewe na yeye. Jambo la 10, jambo la 9, ahadi zote alizoziahidi Allah zitekelezeni, maamrisho yote ya Allah yatekelezeni, na makatazo yote ya Allah yawekeni pembeni. Hapo ndipo mtakaponusurika. Na jambo la 10, fuateni Uislamu, mfe mko Waislamu, mfate maelekezo ya Uislamu. Uislamu ndiyo njia iliyonyooka, na hamtokuwa na njia yoyote iliyonyooka zaidi ya Uislamu. Haya ndiyo ambayo katika aya ambazo watoto wetu wametusomea ndizo ambazo tulizosomewa na maana yake. Kwa hivyo ni jambo lizuri sana Waislamu wanapokuwa pamoja wawe wanahusiana katika kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Afadhali wangetusomea kidogo, tumwangalie Ibrahimu alipoishi na watu wake, alipoishi na watoto zake, aliwahusia nini? Iwe ndio usia wetu na sisi tunawahusia na tunahusia Al Huda TV, wapenzi wetu, marafiki zetu, jamaa zetu ambao leo tuko pamoja nao. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa wasa biha Ibrahimu.
Bismillahirrahmanirrahim. Wasa biha Ibrahimu banihi wa Yaqub. Na Ibrahima akawahusia wanawe na Yakubu pia akawahusia wanawe. Ya baniya, enyi wanangu, inna Allaha astafa lakumuddin, hakika Allah amekuteulieni dini hii ya Uislamu. Fala tamutunna illa wa antum muslimun, basi msife ila nanyi mmekuwa Waislamu wanyenyekevu.
Naam.
Am kuntum shuhadaa idh hadara Yaqub al-maut, je, mlikuwepo yalipomfikia Yakubu mauti? Idh qala libanihi ma ta'buduna min ba'di, alipowaambia wanawe, je, mtamuabudu nani baada yangu? Qalu, wakasema, na'budu ilahaka wa ilaha abaika Ibrahima wa Ismaila wa Ishaq, tutamuabudu Mola wako na Mola wa baba zako Ibrahima na Ismaili na Ishaq. Ilaha wahidan wa nahnu lahu muslimun, Allah mmoja tu na sisi tumenyenyekea kwake.
Naam. Ibrahimu kabla ya kutoka duniani aliwahusia wanaye, na Yakubu naye pia akawahusia. Na sisi kama wageni wetu wazuri wapendwa, tunawahusieni fala tamutunna illa wa antum muslimun, jitahidini mauti yasiwafiki isipokuwa nyinyi ni Waislamu. Kuna kesi gani hapa? Tunawahusieni wapendwa, tunawahusieni mauti yasiwafiki isipokuwa na nyinyi mwe Waislamu waliokuwa wazuri. Kwa hivyo ndugu zangu, karibuni. Hawa ni wanafunzi wa Madrasatu Tauhidi wa Sunna ambao malengo yetu hasa ni kujaribu tuwasomeshe watoto wetu masomo yatakayoleta faida, masomo ambayo kwenye miaka 5, kwenye miaka 10 tunajitahidi tujaribu mfumo ambao utakayewafanya hawa watoto wawe na uwezo wa kukabiliana na ulimwengu penye umefika, wawe na uwezo wa kutafsiri Qur'ani kwa Kirundi, wawe na uwezo wa kutafsiri Uislamu kwa Kirundi, wawe na uwezo wa kutafsiri Uislamu kwa Kifaransa, wawe na uwezo wa kutafsiri Qur'ani kwa Kifaransa, wawe na uwezo wa kutafsiri Qur'ani kwa Kiswahili. Kama tulivyoambiwa, kila mtu apate nafasi ya kufikisha Uislamu kwa lugha yoyote na kumfikishia mtu yoyote. Ndiyo malengo makubwa na ndiyo programu tulizokuwa nazo. Na katika programu zetu kuwalea wanafunzi malezi ya Kiislamu, watoto wakuwe wanajitambua, na popote pale penye wataendaga wajitambue kama wao ni wanani, Waislamu, na wawe na maisha yaliyokuwa mazuri ya Kiislamu. Kwa hivyo, kwa kumalizia tu, tutawapa mfano mdogo. Huyu mfano uwasaidie na utusaidie na sisi, iwe ni chanzo cha kuendelea eko katika maisha ya sisi Waislamu. Tusiikaliagi tu kwamba Uislamu ni lugha ya wasema Kiswahili tu, Warundi hawamo, Waingereza hawamo, au Wafaransa hawamo. Sasa kwa hiyo tutatoa mfano tu wa sura hizi mbili, Suratul Fatiha waitafsiri Mkirundi, waitafsiri Mkifaransa, waitafsiri Mkiswahili, na Suratul Ikhlas waitafsiri kadhalika. Moja, tuone kwamba lazima yoyote yule wawe na uwezo naye wa kumpa Uislamu, na pia waoneshe Muislamu wa uhakika anavyostahili kuwa. Tukimaliza hapo, Tutarudisha maiki kwenu.
Al Huda, mwongozo wa jamii.